Habari hii inatokea mkoani Kilimanjaro. Ripoti ni mwandishi msomi inaitwa Korumba Lebabas. Mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel kutokea nchini Kenya leo hii ameingia katika nchi ya Tanzania kupitia mpaka wa Holili uliopo mkoani Kilimanjaro na kufika katika eneo la Kia katika mkoa huo huo wa Kilimanjaro na kufika katika eneo la Mijohoroni ambapo kuna uwanja atakaofanya mkutano wa Injili kuanzia tarehe 14 hadi tarehe 16.
Mkutano sawa na mapenzi.
Asante. Bwana Yesu, nabariki ardhi hii. Ulinituma hapa nihubiri hapa. Ninapiga magoti hapa kuonyesha sisi ni wanadamu udongo. Lakini kuna maelfu na mamia ya maelfu na mamilioni ya watu wanakuja kwenye mkutano kwenye ardhi hii. Ardhi, ninakuamuru unisikie. Yeyote atakaye kuja kukanyaga ardhi hii, tatizo lake liondolewe kwa jina la Yesu Kristo. Viwete wapone watembee, visiwi wasikie, bubu wanene, vipofu waone, wagonjwa wa kansa wapone, arthritis itoweke, pneumonia itoweke, tasa apone azae, masikini atajirike, aliyelaaniwa abarikiwe, na waliofungwa wafunguliwe wote. Tanzania, ardhi yako ibarikiwe, mimea yako ibarikiwe. Nimeambiwa Tanzania iko na Tanzanite. Ni madini ambayo haipatikani popote pale ulimwenguni. Basi Tanzania utajirike. Rais Dr. Mama Samia, na kuita mama kwa sababu wewe ni mzazi. Mungu akubariki. Unapozidi kulea Tanzania, Mungu akupe afya njema, akupe uzima tele. Mungu akupe kibali machoni pa watu nao walea, na Mungu akulinde. Na unapozidi kulea Tanzania, Mungu akufanye kuwa mzazi bora kuliko wazazi wote ambao wamewahi kuwako. Tanzania, ardhi yako nimeibariki, mimea yako nimeibariki, mashamba yako nimeibariki, biashara yako nimeibariki, madini yako ibarikiwe, utajiri wako ubarikiwe. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, nimeomba na atakubariki nchi ya Tanzania. Amen. Asante. Hii.
Pastor Ezekiel amepokelewa na mamia wa Tanzania, lakini na mratibu wa mikutano yake ambaye ni Nabii Utukufu kwa Bwana. Hapa anaeleza namna ambavyo kongamano hilo litafanyika.
Yesu asifiwe. Mimi naitwa Nabii Utukufu kwa Bwana, mwana wa kiroho mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel, lakini pia ni mratibu wa mikutano ya mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel, ambayo mikutano hii inaandaliwa na Umoja wa Baraza la Mitume na Manabii Tanzania linaloongozwa na Rais Nabii Joshua R. Mwatiala na kulelewa na Bishop Dastan Aule Maboya. Mikutano hii imekuwa na historia kubwa ya kuombea taifa letu amani, na haswa zaidi sana tunapoelekea kwenye kipindi hichi cha uchaguzi ambayo Mungu ametupa amani kama lulu na tunu ya taifa hili. Mikutano hii imekuwa ikiongozwa au ikihudumiwa na mtumishi wa Mungu babangu wa kiroho Pastor Ezekiel, ambaye leo hii tumepata neema ya kuweza kuwa pamoja na yeye, tukianzia kuanzia pale Holili tulipompokea, lakini pia tulipofika kwa ofisi ya mkuu wa mkoa na mheshimiwa mkuu wa mkoa amempokea vizuri sana kwa niaba pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia tumetoka kwa ofisi ya mkuu wa mkoa tumeweza kufika kwenye ofisi ya Mheshimiwa mkuu wa wilaya ambaye amempokea vizuri sana na kumhakikishia usalama na amani juu ya mkutano huu wa kihistoria ambao utafanyika mahali hapa nchini kwetu Tanzania, mkoa wa Kilimanjaro. Eneo ni katikati ya Bomang'ombe na Kia, kituo kinaitwa Mijoroni au Mijoroni kwa lugha nyingine. Mkutano huu utaanza tarehe 14 mpaka tarehe 16. Ni siku tatu peke yake ambazo Mungu amempa mtumishi wake neema kuja kuzifanya Tanzania kwa ajili ya uponyaji na ukombozi. Kuna watu wengi sana ambao wamekaa katika vifungo na mateso mbalimbali na wamekuwa hawana ufumbuzi wa shida walizonazo, lakini Mungu ameturumia Watanzania, na mwanzoni kabisa mwa mwaka, mwezi huu wa tatu tarehe 14 hadi 16, Mungu ametupatia nafasi hiyo ya kutupa mkutano mahali hapa. Wakati huu kabla sijamkaribisha mtumishi wa Mungu baba yetu Pastor Ezekiel aweze kutuambia namna ambavyo Mungu amemtuma kwa mkutano wa siku tatu na mambo mengine ambayo pengine waandishi wa habari wataweza kupata nafasi ya kuuliza maswali mawili matatu ili wengi zaidi wazidi kuelewa. Naweza tu kusema kwamba mpaka sasa maandalizi ya mkutano huu ikiwa ni tarehe 4 mwezi wa 3 yako vizuri. Tumeweza kutangaza mkutano huu kwa njia ya televisheni mbalimbali, tumeweza kutangaza mkutano huu kwa redio ambako tunategemea mpaka kufika Ijumaa tutakuwa na matangazo kwa redio zaidi ya 60, lakini pia tunatarajia kutangaza zaidi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kama ambavyo matangazo haya yanaendelea, bila kusahau billboard zile, bila kusahau bana hizo za kusimamisha ndogo ndogo maeneo mbalimbali, lakini bila kusahau mabango ya kubandika na bila kusahau vipeperushi vya kugawa vya mikononi na bila kusahau PA na njia mbalimbali ambazo tunatangaza nazo. Tunaweza kusema kwamba mpaka leo hii tarehe 4 tunapozungumza kwenye viwanja hivi ambako mkutano haswa ndipo utakapofanyika hapa mkoani Kilimanjaro, katikati ya Boma na Kia, viwanja hivi vya Mijoloni, kwamba tuna asilimia kadhaa za kusema kwamba mafanikio makubwa yanakuja kwa mpaka sasa namna ambavyo matangazo yetu yanaendelea kwenda. Zaidi sana sasa ni seme tuna Watanzania, kama uko mkoa wowote, uko kijiji chochote, uko wilaya yote. Kuna swali moja ningetamani kulijibu ambao amekuwa akiuliza kwamba Pastor Ezekiel atakuja lini pengine Kigoma, Mbeya, atakuja lini pengine Simiyu, Katavi, atakuja lini pengine Bukoba, Kagera na sehemu nyingi. Sasa tukamwambia kwamba ni vyema kufika mahali hapa kwa sababu kama Mungu ameleta hii madhabahu hapa, inamaanisha wewe ukija kutoka mkoa wako, kijiji chako, wilaya yako, una uwezo wa kuja kuchukua ukombozi hapa na uponyaji hapa na ukapeleka na miji yako ikaenda kupona. Ifahamike kwamba mtumishi wa Mungu baba yetu Pastor Ezekiel pengine leo mwezi huu asingeweza kuwa na mkutano hapa Tanzania, lakini Mungu amemtuma. Basi tuweze kuheshimu agizo hilo la Mungu kumtuma, kwa sababu ameona mateso yako na shida zako, na ni saa ya Mungu kuja kukuponya na kukufungua. Moja kwa moja naomba nisiongee mengi, nimkaribishe mwenyewe babangu Pastor Ezekiel aweze kutuambia Watanzania wanaosikiliza kwa vyombo mbalimbali vya habari, kwenye taarifa ya habari, aweze kutuambia pengine mapokezi na maandalizi mazima ya mkutano. Baada ya hapo tutaruhusu waandishi wa habari waweze kuuliza mawili matatu akisha zungumza. Naam, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Evangelist Ezekiel. Ninatokea Kenya, Mombasa, lakini watu wanasema nimelelewa Tanzania. Huenda kuna uwezekano kama huo. Mkutano huu ni wetu wa kwanza hapa Tanzania mwaka huu, lakini sio mkutano wa kwanza ambao tunafanya. Mkutano ule wa mwisho tumefanya sehemu ya Mwanza, na sikuwa nimepanga kufanya mkutano Tanzania mwaka huu, mwezi huu, lakini wakati nimefanya maandalizi tunaenda Ujerumani, wakati nikiwa na maombi ya 40 days, siku ya 39 Mungu akaniambia unaenda Tanzania, na unaenda Tanzania eneo la mahali, akaniambia huko kuna hawa wanaongea lugha ya Kichaga, wako wengi na ni wasomi. Sasa mimi sijajua wasomi wako wengi wapi na Wachaga wanaishi wapi. Mimi naiweka vile Mungu alivyoniambia, na ikanitatiza. Nilipoamka, niliamka nilikuwa nimekasirika, sababu tushafanya mikakati yote Ujerumani, kila kitu. Sasa Mungu anasema hauanzi na huko, ni huku. Inabidi tuhairishe mkutano wa Ujerumani, tumeiweka ni karibu tarehe 28 na inaenda sehemu za Austria, lakini ili tuanze na mpango wa Mungu mwenyewe. Hiyo ndio maana tumekuja huku. Mtu anaweza kuuliza, pastor, kwa nini eneo fulani sio eneo fulani? Kwa nini haujakuja mkoa fulani? Mambo ya Mungu, mtu asitarajie kwamba Mungu atakuja kwake tu. Usipofanya uamuzi wa kutoka mahali huko, unaweza kuzikwa na wengine wanaishi. Amen. Siku moja mama mmoja akapuuza tu, Yesu akakutana na yeye, ashazika bwanake, amezika ndugu za watoto wake, amebakisha mtoto wake mvulana peke yake. Anatoka Naini. Yesu akamkuta anaenda kuzika kijana wake wa mwisho. Haja gani kusubiri kwamba mimi nitamsubiri mkoa ule akija, na unaendelea kuteseka? Si ungefanya uamuzi uende hasara siku moja na ufunguliwe miaka yote. Number one. Number two, sikuzaliwa hapa.
Juzi Jumapili nilikuwa na mkutano, si ndio? Ilikuwa ni mkutano wa Pastor Sarah. Mimi Mungu amenikataza kufanya mikutano Kenya. Ameniambia mkutano Kenya utafanya moja ama mbili. Hakuna kufanya mikutano hiyo Kenya. So nilienda kusaidia mke wangu siku yake ya mwisho. Lakini mtu atauliza, Pastor Ezekiel, ushamaliza kuhubiri Kenya? Tanzania, ndugu zangu na dada zangu, nafikiri Mungu anatupenda zaidi. Aninyime nchi mahali nimezaliwa, anilete huku mahali nimelelewa. Ninaomba usikose huu mkutano na kile ambacho Mungu alipanga. Okay. Si umeona nimeingia hapa, wale ambao wamekuja, mtu wa kwanza hawezi tembea. Akisimama ako na shida ya kusimama. Mwingine wawili wameletwa kwenye viti. Ukimuuliza, siku hiyo nilipoamka nikamwambia Mungu ameniambia ni shida ya mifupa iko mingi huko. Naona watu wengine miguu imepindana hivi. Na Mungu ananiambia hata kabla sijaomba watakuwa wanainuka. Ndio maana nikamwambia mama, mama amuka tu, sababu hiyo ndio kitu Mungu aliniambia. Sasa kile ambacho kimefanyika leo ni thibitisho ya maono niliyoona. Yule anayeweza toka Dar, anayeweza toka Morogoro, anaweza kutoka Dodoma, anaweza kutoka wapi, anaweza kutoka Kenya. Asafiri tu, na si kwamba asafiri leo, asafiri tarehe 14. Tarehe 14 unaweza kuja kwa uwanja huu ukakosa mahali pa kukanyaga. Hiyo ndio maana nimemjulisha mchungaji wasongeze jukwaa na kule ndani. Unaweza kuja kwa uwanja huu ukasimama barabarani, mapolisi ikabidi wakuweke ndani sababu umezuia barabara. Mtu kama anaweza kuja mapema na kuja mapema. Tukiwa Kenya niliona ikiwa tunaifanya huku. Ikifika siku ya mkutano, wengine wanalala uwanjani, wengine wanalala kwa hoteli. Na tunaishi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akujalie neema ufike. Yule Mungu aliyeniambia nenda huko kuna watu wako na shida ya mifupa, ameithibitisha na atatuponya sote kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo ndio maana niko hapa. Niko hapa kwa sababu nimetumwa hapa. Ungeniuliza ningekwambia ningepeleka crusade Kakamega, Kenya, ama nipeleke crusade Germany. Lakini Germany Mungu ameninyima, amenipeleka Austria. Lakini hapa amenituma yeye mwenyewe. Na kama yeye mwenyewe amenituma, yeye mwenyewe ataponya watu. Hiyo ndio maana sio wapi, sio wapi, amenituma hapa. Naamini yule mwandishi wa habari nimemjibu. Huwa ananiuliza maswali magumu sana.
Amen.
Asante.
Naam. Karibu Asraj wa ITV.
Mchungaji Ezekiel, Watanzania wamezoea wakikuona pamoja na huduma ya kiroho, lakini pia unawaletea, unawasaidia kutatua baadhi ya matatizo ambayo tutayakuta kwa wakati huu. Safari hii utatusaidia nini pengine kuacha maombi?
Ameniuliza Watanzania wamezoea kuniona na huduma ya kiroho na kutatua tatizo ambalo liko hapo kwa wakati huo. Lile tatizo ambalo litatokea wakati huo, Mungu atatupa uwezo wa kulitatua. Sijapewa ama nimejibu vibaya? Nikilipata hilo tatizo, unajua dunia hii ukitaka kuishi vizuri, saidia ndugu yako. Lakini ukisaidia jirani yako, umefanya kazi bora zaidi. Lakini ukisaidia yule ambaye hujawahi muona, umefanya kazi bora kuliko kazi zote. Na usifikirie jirani yako ni yule ambao umezaliwa naye. Jirani yako ni yule ambaye Mungu amemtuma kwako na atakuokoa wakati ambapo hakuna mtu wa kuokoa. Kwa hivyo, kwa tatizo lolote lile ambalo tutapata, kwa uwezo wa Kristo atatuwezesha.
Kutokea Mavueni, Kilifi nchini Kenya, Pastor Ezekiel anarudi tena kwa ajili ya meza ya Bwana itakayofanyika kwa siku ya kesho, kisha kujiandaa rasmi kwa ajili ya kurudi siku ya tarehe 14 kuanza mkutano huo rasmi hadi siku ya tarehe 16. Mimi ni mwandishi msomi, naitwa Korumba Lebaba.
Pastor Ezekiel anaingia Tanzania. Ni siku tatu za ishara, miujiza, maajabu na uponyaji tele na kuliombea taifa la Tanzania. Huduma ya New Life Prayer Center and Church Mombasa nchini Kenya na Rais wa Baraza la Mitume na Manabii Tanzania Daktari Joshua Mwatiara wanamleta Tanzania mtu wa Mungu Pastor Ezekiel katika mkutano wa siku tatu pekee mkoa wa Kilimanjaro. Eneo ni katikati ya Boma Ng'ombe na Kia, kituo cha Mijohoroni, kuanzia tarehe 14 hadi tarehe 16 mwezi wa 3 2025, kila siku kuanzia saa 2 asubuhi na kuendelea. Wamepona na kufunguliwa wengi, hauna sababu ya kuteseka tena.
Madhabahu ya kifamilia iliyotesa babake, babu, babako imekufikia, ivunjwe na nguvu zote.
Kwa maelekezo piga simu namba 0774781537. Watu wote mnakaribishwa.